Hapana, hiyo ndio fardhu aini. Lakini fardhu kifaya unaweza akafanya baadhi, kwamba akafanya fulani, wewe ukawa usipate dhambi. Imekuja janaza hapa, watu watakuswaliwa, wengine hawajaswali, watapata dhambi ambao hawajaswali? Hawezi kupata dhambi. Bali ikija janaza halikuswaliwa aslan, watu wakaenda kuzika tu, basi wote pale tunapata dhambi. Kwa sababu gani? Ile ni fardhu kifaya, alafu haijatekelezwa walau kwa mmoja wao. Fardhu kifaya ndio idha qama al-ba'd saqata al-haraj 'anil baqin, ndio salatu fardhu, kwamba wakisema baadhi ya wengine inapomoka yale madhambi. Lakini fardhu ainin haiwezekani, lazima utekeleze mtu, kila mtu kwa namna yake. Kwa hiyo salatu janaza haiadhiniwi, pakitaka kuswaliwa hapaadhiniwi, inaoadhiniwa ni zile swala zetu tano maktubu. Adhana ni jambo kubwa sana katika Uislamu, kwa sababu ndio kitu tunaambiwa kinatuwekea ujulisho au utambulisho katika Uislamu. Na kama tunavyojua, adhana ni kuwaita watu, kuwalingania watu, kuwaita watu. Ili ni jambo zuri sana ambalo Mwenyezi Mungu amelisema. Ukisoma Suratul Fussilat, Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya 32 kwamba waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, man daa ila Allah. Kwa hiyo unaposema Allahu akbar, Allahu akbar kwa sauti ya juu, hayya ala salah, hayya ala falah, maana yake unawaita watu, unawalingania watu waje katika swala, unawalingania watu waje katika jambo la kufaulu. Kwa hiyo adhana ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo lina uzito katika Uislamu, sio kitu cha kudharauliwa. Na hata maulama wakasema laiti itatokea atafanya adhana asiyekuwa Muislamu akafanya adhana, basi hukima bil Islam, hatahukumiwa kwa Uislamu. Kwa kufanya adhana atakuwa na wewe sasa ni Muislamu. Ukienda tena kinyume unakuwa murtad kwa sababu ya uzito ile adhan. Na ukiona uzito wa adhan pia, Mtume sasa katokea mifumo ya kuifuatisha na kuijibu adhana. Leo msiba mkubwa sana, adhana inaadhiniwa, watu hawana habari kabisa, wenye kuchati wanaendelea kuchati, wenye kuzungumza wanaendelea kuzungumza, wakati adhan significance yake katika Uislamu, hata ukiwa unasoma Qur'an utakuwa uache kusoma Qur'an ujibu nini? Adhana. Sasa wewe image hapo, piga picha hapo kwamba Qur'an ndio afdalu dhikr bil ijma', ndio dhikri bora sana kwa ijma' yote ya wanachuoni kwamba afdalu dhikri tilawatul Qur'an. Lakini inapokuja adhan unatakiwa ustop kusoma Qur'an ujibu adhan. Sasa ikiwa watu leo wanaendelea adhana inaadhiniwa, wanaendelea na maneno yao, tuna maneno yao na maneno yao, hii inakuwa ni mtihani mkubwa sana katika umma. Ndio maana tunaondoshewa baraka kwenye mambo yetu. Na hiyo ukiwa umefanya tu kwa sura ambayo ya kuwa mvivu, kuona kwamba umeghafilika, ndio hivyo. Lakini ukidharau pia ukuba yake nyingine. Ukiwa umedharau pia adhana inaadhiniwa, alafu wewe hupatilizi, unaona kawaida, ukuba yake au adhabu yake ni nyingine. Adhabu yake nini? Unapata suu al-khatima. Inapoadhiniwa adhana alafu wewe ukawa umeshughulika tu, bwana adhana kitu gani nini, unapata mwisho mbaya. Na ndio maana maulama kuliweka hilo katika usawa, wakasema kwamba inahitajika adhana uijibu kwa namna yote ile, uijibu. Wakaweka sampuli tatu za kujibu adhana. Wakasema adhana ima unaweza ukaijibu kabla, au unaweza ukaijibu sawa kwa sawa, au unaweza kuijibu baada ya kumaliza adhana. Kwa nini? Kwa sababu ya ule umuhimu wa adhana. Kabla maana yake kwamba ukasikia tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, wewe ukaijibu ile adhana yote na dua yake ukamaliza, ukaendelea na shughuli yako, hapo umenusurika.
Au ukaendana nayo Allahu akbar Allahu akbar, na Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, hayya ala salah, la ilaha illallah, Allahumma rabb hadhihi da'wati tama wa salati alqaima ila akhiri hadhihi dua. Hapo utakuwa umesalimika. Au ikawa ile adhana imeenda Allahu akbar Allahu akbar, uko kimya mpaka la ilaha illallah, anamaliza uko kimya, kisha ukaanza ile kuijibu na kuleta dua, ukasema Allahu akbar Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna rasulullah, la hawla wala azim, hayya fala, la hawla wala azim, Allahu akbar, la ilaha illallah, ukasema Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma salaka, hakadha. Hivi ndio adhana itakayojibu. Sasa ikiwa hali zote hujapatikana, maana yake wewe umedharau. Kwa kama umedharau, su khatima inakusubiria kupata mwisho mbaya. Ndio pale Mtume sasa alipotuambia kwamba la ya'malu ahadun amala min ahli aljanna, au kama qala sallallahu wasallam, kama alivyosema mwenyewe Mtume, mtu atafanya matendo ya watu wa peponi, wa yabqa bainahu wa baina aljanna shibra, inabakia kati yeye na pepo kama shibri moja tu. Fayamalu bi'amali ahli an-nar fayadkhulu an-nar, a'udhu billahi min dhalik, kwamba amebakia kidogo tu kuingia peponi, basi atafanya tendo la watu wa motoni, anaingia wapi? Anaingia motoni, waliyadhu billahi min dhalika. Kwa sababu vitu kama hivyo unapata suu khatima, au ushafanya mazuri lakini mwisho kwa sababu ya kuignore adhana, kuidharau adhana. Kwa hiyo adhana si kitu cha kukichezea, jambo kubwa sana. Na adhana imefundishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu kupitia malaika zake kwa kuwaotesha masahaba wa Mtume swalla salam, na Mtume akakonfirm lile jambo akasema kwamba litumike. Kwa hiyo wewe unapokuja wewe kama unadharau, inapopulizwa kipenga cha nini si cha, ikisomwa wimbo wa taifa unaheshimu, lakini ikisomwa adhana hauheshimu, utakuwa katika hali ya hasara sana. Vitu vyote viwe katika nafasi yake, kama tunavyoheshimu mambo yetu ya kawaida, na pia mambo ya kiimani atakuheshimu juu zaidi zaidi na zaidi. Na hiyo ndio busara kubwa. Ikiwa mtu kwenye mambo ya kiimani yuko sawa, hata mambo ya kawaida ataheshimu. Ikiwa unaweza kuheshimu adhana yako, hata wimbo wa taifa ukipigwa uheshimu. Na mara nyingine wimbo wa taifa hatuheshimu, tunaogopa tu, lakini hatuheshimu, tunaogopa. Na ajabu kubwa sana kwa zile akili za kushikiwa, wimbo wa taifa ni dua, lakini kuna mtu pia anaonatia ugumu kushiriki na kufuatisha ile dua. Sasa kama tunasema dua haina riwaya sahihi wala dhaifu, dua haina lugha maalum, ni ile makusudio yako kwa Mwenyezi Mungu ni yapi. Kwa hiyo unamuomba Mwenyezi Mungu akubariki, unaomba Mwenyezi Mungu akupe uzuri, unaomba Mwenyezi Mungu akupe riziki. Hiyo ndio dua. Sasa wengi wao mara nyingine inaposomwa ile wimbo wa taifa, kwa maana kwamba kuhofia tu mimi kitokuwa imeheshimu hapa sana, hiyo sio. Lakini mtu mwenye imani ataheshimu kwa haki ile imani. Kwa hiyo adhana ni jambo kubwa linatakiwa lifanyeje, liheshimiwe, kwa sababu ndio qawlan ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Yote imekompea katika ndani ya hii aya kwamba kwa kuwa wewe umeleta adhana. Sasa na Aisha naye anatuambia ilipokuwa imeshuka aya kama hii, ilipokuwa imeshuka aya kama hii, yeye mwenyewe akasema sasa Aisha kwamba hii aya mimi naiona kwa rai yangu. Maana Aisha alifunguliwa ilmu. Mtume swalla salam alimuoa Aisha kwa sababu ya dhakaa yake, alikuwa na akili kubwa mashallah. Ikawa amehifadhi elimu nyingi ya Mtume swalla salam. Kwa hiyo ikawa anasema mimi naona aya kama hii imeshuka kwa nani? Muadhinin. Muadhinin. Mtume swalla salam akamwambia naam, yughfaru lilmuadhdhin muntaha adhanihi wa yustaghfar lahu kullu ratbin wa yabisin. Allah, muadhinina hao kwamba anasema Mtume baada ya Sayyida Aisha kusema hivyo, kwa mimi naona kama aya hii imeshuka kwa watu waadhini wanaoadhini adhini. Sasa naam, walioadhini wote wanafutiwa dhambi zao mwisho wa adhana, wakiadhini tu mwisho wa adhana wanafutiwa dhambi zao. Ndio wakuta watu wa kiibada mpaka mtu mzima huendelea kuadhini. Sisi tumetembea baadhi ya miji unakuta waadhini watu wazima, saa nyingine hata kupanda pale mimbarini mpaka ashikwe shikwe.
Allahu akbar, Allahu akbar, nini? Sababu utafuta maqam al-ghufran, anatafuta eneo la kusamehewa dhambi zake, kwa sababu Mtume akasema kwamba yughfar lilmuadhin muntaha adhanihi, usamehewa muadhini mwisho adhana yake. Wa istighfar lahu kullu ratbin, na linamtakia msamaha kila kitu kikavu na kitu kiyevuyevu, kila kitu kiyevuyevu na kitu kikavu. Allahu a'lam bidhatihim, kwamba kinamtakia msamaha ambaye nani anayoadhini. Kisha Mtume SAW katika riwaya nyingine akasema, hii ni Imam Ahmad katika musnad wake, asa inna Allaha malaikata yusalluna ala saffin muqaddam, wale malaika hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanawaombea maombezi haswa ala saffil muqaddam, safu ya nini? Ya mbele. Ala saffil muqaddam, ile safu ya mbele, safu ya kwanza kabisa ile ina uombezi maalum wa mwenyewe Mwenyezi Mungu na malaika. Ndio maana masahaba